Assistant Superintendent of Police, mzee na sifa zake, Mwamba Stephen Mosabi Motatiro. Kwenye ulimwengu wa pili, sauti yetu itakufikia kwa imani. Sauti yako bado inapiga mluzi masikioni mwa kila aliyekujua. Hapo ulipo kwenye ulimwengu wa pili, najua upo salama. Njia zako na nyendo zako zitaishi kwenye ahadi ya kupumzika salama. Kama ulivyotuombeaga ukiwa mzima, nasi tutaishi kukuombeaga. Picha zako bado zipo ukutani, tutazidi kuzitunza kwa minajili ya kuonyesha wajukuu. Nimekumbuka mbali mzee wangu, sio kwa sababu umeondoka na mawazo ya ahadi za daima, ni kwa sababu ya wema wako mzee wangu. Ni nani asiyekujua? Ukarimu wako utabaki pale pale, utaishi kwa mfano wa kuigwa. Uliishi nasi bila fedheha mzee wangu, ulihakikisha umoja umetupatanisha kama familia. Ni msimu wa Krismasi, tulitaraji uje nyumbani tule pamoja, tulitaraji mwaka mpya utauona kwa imani, lakini kifo kimegeuka kuwa sehemu ya maisha yako. Wema wako utabaki kuwa kumbukumbu daima, fadhili zako zitaandikwa akilini. Umesaidia wengi mzee wangu, ni wengi umeandika kazi mzee wangu, ndani ya familia na nje ya familia. Ni nani asiyejua hilo? Ulikuwa nguzo kwa jamii, ulikuwa chanzo cha umoja kwa familia yetu. Atachinja nani mbuzi tule pamoja, atafanya nani sherehe iwe chanzo cha kutuleta pamoja kama familia. Nimekumbuka mbali mzee wangu, zile zama ukiwa skuli, shule ya upili ya Tarang'anya. Ulisoma kwa ugumu ukitaraji maisha mazuri kwa watoto wako. Wazazi wako walikupigania uwe mwema kwenye siku za usoni. Wazazi wako walikupigania uwe mwema kwenye siku za usoni. Walikufunza uwe mwema, uwe mkweli na mkarimu. Baada ya skuli ulijiunga na usalama nchini ukawa kopro. Baada ya bidii zako ukawa sajenti, baadaye ukawa senior. Kazi yako ilipokubali ukawa inspekta. Baada ya Mungu kumudu uliitwa chief inspector. Majuzi umepandishwa cheo mzee wangu, hujapata muda wa kuenjoy mamlaka na kumudu maisha uliyoyajenga. Inauma, japo tunajua Mungu alishapanga. Natamani leo ungaliamka uone tunavyokulilia. Natamani leo ungaliamka uone tulivyokuposti mitandaoni. Natamani leo ungaliamka uone magrupu ya WhatsApp yalivyotengenezwa kwa ajili yako. Natamani leo ungaliamka uone tulivyoujaza mji kwa ajili yako, jumba lako la kifahari, watoto wako wazuri, marafiki zako waliokupenda, mke wako wa dhamani. Watakumisi sana mzee wangu. Natamani ungaliandikwa kwenye vitabu vya historia, wakusome na wajukuu na hata vitukuu siku moja. Natamani wangekutumia kama mfano kwenye vitabu vya dini, wakusome na Wakristo. Ulipenda spoti na makala ya televisheni. Ulikuwa shabiki wa Chelsea, mtaani wanasema the Blues. Marafiki zako wataishi na kumbukumbu zako, bila kumsahau Gilbert Masengeli, naibu inspekta jenerali wa polisi. Bila kumsahau gavana Chila yako ni miongoni mwa marafiki tajika. Listi ya marafiki ni kubwa, sitoweza kuwataja. Uliandaa safari ya mwisho wa marehemu Gitiba, moja ya marafiki zako uliowaenzi, hatukujua utaondoka wa pili. Hapo kwenye ulimwengu wa pili, nina uhakika umekutana naye, mlibajia pamoja. Tuna imani majina yenu yameshaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwenye siasa huku mbaguzi, ulisimama pande zote, sio Mheshimiwa Kitayama wala Mheshimiwa Mathias Robi. Msimamo wako utabaki pale pale. Hukutaka mchezo kwenye elimu, wote walijua hilo. Ulisimama kidete kuhakikisha yeyote aliyekosa karo ameenda skuli, amesoma na kufaulu. Tutakukumbuka kwa msingi thabiti ulioweka kwenye elimu. Mama Eliza, pole mama. Hii dunia tumeumbiwa majimbi kwa sehemu ya maisha yetu. Kama kifo kiliteuliwa kwa sehemu ya maisha yetu, basi safari yetu ni moja. Mama, usiwasikilize watakayosema, dunia ina wabaya wengi. Kuwa mvumilivu mama, nina imani watakuombeaga sana. Kuanzia sasa tumekutwika majukumu, wewe ndio baba na wewe ndio mama. Ishi vizuri na wanao, hakikisha unawakuza kwenye misingi ya dini. Ewe Brian, umeomba kuwa mwanaume, kifungua mimba kwenye uzao wa baba. Mtoto mdogo ni mtu mzima anayekuwa na mtu mzima ni mtoto mdogo aliyekuwa. Hivyo wajibu wako ni kukua ukifuata nyendo za baba na mfano wake. Kwa hivyo wajibu wako ni kufuata nyendo za baba na mfano wake. Wakumbatie wadogo zako. Kila asubuhi unapoamka, msalimie mama ukimjulia hali. Ewe Grace, ulikuwa pili kwenye utumbo wa mama, Hakikisha unampenda na kumdhamini. Ukiomba mwombeage, ukiweka vocha mpigie. Ashley, umeumbwa kuwa mtoto wa kike. Soma kwa bidii mama, ufuate nyendo za baba, uwe mfano mzuri kwa wadogo zako. Ewe Neville na Purity, mkikuwa mtafunzwa. Nina imani Mungu atawalinda, nina imani Mungu atawalinda. Kwa imani tufumbe macho tumwombeaje mzee apumzike pahali pema palipo na wema. Ewe Muumba yetu, msamehe sana kwa kila dhambi zake za kuzini, asiwe na bahati mbaya yeyote aliyeitenda duniani. Lifute jina lake kutoka kwenye kitabu cha mauti, liandike kwenye kitabu cha uzima, na kila mmoja aseme amin. Enyi wote mlio wa Kristo, enyi wote mnaoamini mbele za Mwenyezi Mungu, tufunue pamoja katika kitabu cha Ufunuo 21:4. Kitabu cha uzima kinasema, atafuta kila chozi kutoka katika macho yao, hakutakuwa tena na kifo au maombolezo au kilio au maumivu, kwa maana utaratibu wa zamani wa mambo umepita. Amin. Wakiuliza jina langu, waambie naitwa Mswahili, sauti inayopendwa na wengi. Nambari yangu ya mawasiliano ni 0757302476. Kwa pamoja familia Motatiro tunasema kwamba pumzika pahali pema palipo na wema. Kwaheri.